Hayo ameyaeleza wakati akikabidhiwa msaada wa kisima cha maji kilichochimbwa na shirika lisilo la kiserikali la Direct Aid katika skuli ya sekondari ya Jang'ombe, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Gulam akasisitiza walimu na wanafunzi wa skuli hiyo kutunza na kuheshimu rasilimali hiyo na kushirikiana na viongozi wao katika kuendeleza kisima hicho.
Na nitapenda baadaye tutakaa shura zaidi ili tuone zile fursa ambazo zinaweza kuwafikia wananchi wetu. Kwa upande wa skuli, ningeshauri hii rasilimali iendelee kutunzwa na kuheshimiwa, kwa maana hii sadaka tulioletewa.
Kaimu mkurugenzi wa shirika la Direct Aid Zanzibar, Ahmed Farhat, amesema wamekuwa wakitoa huduma kadhaa na kushirikiana na wadau mbalimbali katika kufikia lengo la taasisi hiyo la kusaidia jamii kuondokana na ujinga kwa kuziwezesha taasisi za elimu kuendelea kutoa elimu bila ya changamoto.
فنحن في مثلا نقطة الآبار، فنحن نبحث عن نقاط الفقر المائي أو التي لا يوجد فيها الماء بشكل كامل ووافي ومتوفر للجميع للناس المستفيدين.
Kwa mfano, katika huduma ya maji tunaangalia zile sehemu ambazo zina ukame wa maji ili kuondosha tabu kwa wale watu, na tumefanya hivyo katika sehemu nyingi sasa.
في الشهر الماضي بفضل الله سبحانه وتعالى في مكتب زنجبار انتهينا من 12 بئرا في أنجوجا وآبار في بيمبا.
Mfano, mwezi uliopita tumekamilisha visima 12 hapa na visima karibu 8 kule Pemba.
Akisoma risala kwa niaba ya walimu na wanafunzi wa skuli hiyo, Mwalimu Musa Abdullah Musa amesema kisima hicho kitasaidia wanafunzi na walimu wakati wakiwa skulini hapo, sambamba na kuandaa ujenzi wa msikiti ili kupunguza changamoto ya utokaji wakati wa sala.
Hivyo huathiri vipindi, lakini pia wanafunzi wanatoka sana. Ombi rasmi, tunaomba kwa Mheshimiwa Mwakilishi na Mheshimiwa Sheha watusaidie suala la ulinzi, hasa askari jamii wawe wanapita pita, kwani kuna tabia za uvunjifu wa taratibu.
Huku sheha wa shehia ya Urusi Yusuf Juma Mtumwa amewasihi washirika hao wa maendeleo kuendelea kusaidia na kuondoa changamoto zilizokuwepo katika maeneo mengine.
Kwani neema hupatikana kwa njia nyingi sana. Hata maji yanapofika sehemu, basi ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imefika.
Kisima hicho kilichochimbwa na Direct Aid kimegharimu shilingi milioni 13 na kimejengwa minara miwili katika eneo la ndani na nje ya skuli hiyo ili kurahisisha upatikanaji wa huduma hiyo. Amur Khamis, ZCTV Habari.